Misso Misondo, una hatari wewe, nitakupatia ex wangu, bora nilipe andazi tu. Ndani ya Juma DePinbwoy, well back, welcome back, welcome back msee. It's another day, nakuja na another reaction, na hii ni moto kutoka Uswahilini Bongo, nakuja na jamaa ambaye anajiita Misso Misondo. Huyu jamaa sijui ni DJ, sijui ni msanii wa hizi ngoma za singeli ama inakuwa kwaje. Anashirikishwa kwenye hii track na Vanny Boy, Rayvanny, Mr. Chui mwenyewe. Track inajiita Kitu Kizito, kitu hatari. Oya, hii track yani imepigwa kwa mahadhi za singeli. Unajua singeli, ukiongelea singeli, singeli yani ni kama kuna venye imemezwa na Bongo Flava yani. Ni mtindo fulani kule Uswahilini Bongo ambayo imemezwa na Bongo Flava yani. Ni ngoma zile zenye zinapigwa raka and then wasee wanaserebuka vibaya sana msee. So Misso Misondo, huyu jamaa sijui ni DJ wa hizi ngoma ama yeye pia ni msanii ambaye anaimba hizi ngoma, sijui hapo msee. Lakini track ni moto mwanangu. Kaa ready kuserebuka, kaa ready kudance man, kaa ready ku oya. Miondoko ndo hizo, cheki track msee, ndani ya Juma DePinbwoy tuna break down the lyrics tukicheki the video venye ina go. Yo man, nyumbani kwa burudani, kama kawa, subscribe umakinike kimziki. Twende bongo msee. Sikiza.
Wewe Misso Misondo, umepigaje hapo?
Hatukupenda kuwa single, hatukupenda kulewa kila siku, hatukupenda watuite malaya, hatukupenda ila ilitokea, tulipigwa na kitu kizito, kitu kizito.
Jamaa anasema hawakupenda ili wao wawe single msee. Hawakupenda wawe wakilewa kila siku. Hawakupenda wao kuitwa malaya, yani hawapendi. Wamejipata tu hivyo. Yani walipigwa na kitu kizito, walipigwa. Vanny Boy msee. Sikiza midundo msee. Jamaa umepigwa na kitu kizito. Oya, kumbe ukipigwa na kitu kizito unakuwa single msee. Na si eti unapenda kuwa na single, umepigwa na kitu kizito. Unapigwa na kitu kizito pa. Unajikuta watu wanakuita malaya tu. Wewe hujui kwa nini unaitwa malaya, kupigwa na kitu kizito. Ama pa unajikuta wewe kila siku umelewa lewa tu. Hujui kwa nini umelewa, ulipigwa na kitu kizito. Oya Vanny Boy, itabidi utuelezee kwa undani wewe. Tunaanza upya. Sikiza baba mdogo mzee. Misso Misondo Mwanza ako na hatari vibaya sana. Msikize Vanny Boy.
Misso Misondo, umepigaje hapo?
Hatukupenda kuwa single, hatukupenda kulewa kila siku, hatukupenda watuite malaya, hatukupenda ila ilitokea, tulipigwa na kitu kizito, kitu kizito, kitu kizito, kitu kizito.
Jamaa amepigwa na vitu vizito. Cheki hizo dance move. Kitu kizito. Kitu kizito. Hatari mzee.
Hata kama unapendwa, acha kulinga, kisa kuposti, umeshaanza kuvimba. Mapenzi yana wiki tu, umeshabeba na mimba. Una kitu kizito, kitu kizito.
Anasema hata ukipendwa mzee, acha maringo. Eti sasa baby wako anakuposti, unaringa, unavimba. Mapenzi ya wiki moja tu hivi, ushabeba na mimba. Umepigwa na kitu kizito. Oya, Vanny Boy, hii kitu kizito ni kigani mzee? Unapigwa na kitu kizito na wiki moja tu hivi, kitu kizito kisha kugonga, umebeba mimba. Hatari, cheki mzee mwenye. Ah, jamaa sijui amerogwa ama inakuwa kwaje. And then ngoma ni disco vumbi mzee. Zile disco vumbi, yani ngoma imepigwa tu mtaani hivi, watu wamejazana hivi, madem kwa maboys, wamama kwa wazee, watu wanaserebuka tu. Cheki mzee.
Utapigwa na kitu kizito, kitu kizito.
Misso Misondo una hatari, nitakupa dada.
Yaani ba mdogo ameserebuka hadi amekubali na Misso Misondo. Huyu Misso Misondo ni kama ni DJ huyu. Yaani amepigiwa kitu kizito ba. Ba mdogo amesema oya mzee uko na hatari, nitakupatia dadangu. Sasa dadako kitu kizito, cheki wetu. Disco vumbi msese.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ.
Okay.
Tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali, tumemfuata DJ.
Toka mbali sana, tumemfata na chui.
Hatari msee. Yaani umeona venye magari zimejaa hapo. Yaani jamaa wametoka mbali, wengine wametoka sijui Mbeya, wengine wametoka Dodoma, wengine wameenda Temeke, Dar es Salaam kule msee. Wamefuata DJ, wamesikia Misso Misondo anapiga ngoma somewhere kwa kijiji tu fulani hivi, mtamtani kule. Disco vumbi inapigwa vibaya, jamaa wamekuja na bajaji, matuktuk zile, pikipiki zimejaa. Vanny Boy ndiye anaongoza msee. Wanafuata nani? Wanafuata DJ, wanafuata Chui. Wamekuja kuserebuka. Cheki miondoko msee.
We, una hatari we, una hatari wewe, una hatari, una hatari wewe. Ai
Cheki. Ai mama, sikiza. Jamaa mmoja amedaza, ametoa nguo, yani amebebwa juu kwa juu. Sasa yeye sijui ndo nani msee. Hizi ngoma zinamuingia vibaya. Yeye ndo kama kiongozi hapa msee, ama yeye ndo mwenye boma msee. Cheki.
mama, we DJ. Ai mama,
Cheki move, cheki move. Sasa hawa wazee, Unacheki Vanny Boy yuko hapo, and then kuna hawa wazee wenye wamevaa makoti nini nini. Hawa ni wazee wa Misso Misondo huyu. Hawa ni madancers wake. Hawa ndo wale madancers wake, nasikia hivyo. Hawa ndo madancers wake. Yani mahali popote anaenda, ako na hawa wazee. Piga ngoma, yani wanaserebuka vibaya. Cheki dance moves zenye hawa wazee wako nazo mzee. Cheki tu.
We DJ.
Ona toto hilo, ni wewe, sijui unafeli wapi.
Wanasema una toto hilo. Yaani uko na zigo, uko na mtoto, lakini unafeli mahali. Vanny Boy hajui unafeli wapi mzee. Oya. Hadi nimeanza kusweat mzee. Cheki venye jamaa wana move na bado watoto wa kike hawajaanza kurusha kuonyesha zile. Oya, achana na bongo, achana na Uswahilini bongo mzee. Watoto wa kike wao wanatingiza hizo vitu na ndani hawajavaa kitu mzee. Dera tu. Oya, cheki.
Akigeuka ndo balaa,
Cheki nyungu.
baria unakwama wapi? Muziki bila kulewa,
Anasema baharia unakwamia wapi? Huyu mtoto wa kike akigeuka ndio balaa. Unakwamia wapi? Mbona haunogi mzee? Cheki manyungu, nimekuambia bongo achana nayo. Watu hatari.
muziki bila mademu jamani, muziki bila kumoka.
Haunogi,
Haya masela waonyeshe tunachezaje hapo.
Ngoma gani hizi? Masela tu. Ati digi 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 digi, jamani anatengeneza. Unaambiwa huu muziki haunogi bila watoto wa kike. Muziki yenyewe haunogi bila kukula hii. Oya, lazima upige shada hapa mzee. Hii kudansi disco vumbi kama kawa kama K na watoto userebuke nao nini nini. Kudance pale watoto wa kike wanaona kuna nguvu nguvu hivi, wanafurahia vibaya sana mzee. Na hao wanaume wakishapiga kijiti hivi, unaona tetemo anatingiza wewe. Kote. Jicho jaja, check moves man. Ai, kwani kuna wakamba huku mzee? Check hizo move. Check.
We Misso Misondo, umepigaje hapo?
Hadi amebadilisha beat mzee, ameamua Misso Misondo umepiga. Cheki venye inabadilika mzee. Sasa nda sikiza ba mdogo mzee, hatari, sikiza.
We Misso Misondo, umepigaje hapo?
Hatari, beat imechange, cheki venye jamaa wanaseremuka. This is hot man. Pure music msee, pure music. Yaani ile ngoma ya kujiachilia, kama uko na stress achana nayo. Jamaa nakwambia wao walijikuta wanalewa tu hata wajui walianzaje. Wengine wanawaita malaya hawajui wanaitwa kwa nini.
Amepigwa na kitu kizito. Check dance moves mzee. Yaani hawa jamaa wamejikuta wana dance hapa, wajui walifikaje huku. Wamepigwa na kitu kizito cha Misso Misondo na Rayvanny. Sikia.
We Misso Misondo, we Misso Misondo, we umepigaje hapo?
Uchawi upo jamani, uchawi upo. Hivi ilikuwaje nikanasa kwa kile kituko? Penzi lilikuwa na gundu lenye misukosuko. Kwanza ananuka shombo mwana Isaya kwende huko, ila huyu wa sasa jam mpeni maua anajua kunipe
Anakuambia uchawi upo msee. Uchawi upo. Hata yeye mwenyewe ajui alinaswaje na kale ka kituko. Anakumbuka demu wake wa zamani, sasa sijui ni nani, sijui huyu ndo Paula ama nani, oh, sitaki kutaja msee. Anasema hata ajui alijipataje huko. Mwanzo kinanuka, sijui nini nini. Lakini saa hii huyu wa saa hii sijui anamaanisha Rayvanny, oh, sitaki kutaja mtu msee. Wa saa hii anamwambia mpeni maua yake. Venye ana oya. Sikiza Vanny Boy, usiseme mimi namwekelea maneno ma Vanny Boy msee. Usiseme namwekelea, sikiza.
kile kituko. Penzi lilikuwa na gundu lenye misukosuko. Kwanza ananuka shombo mwana Isaya kwende huko, ila huyu wa sasa jam mpeni maua anajua kunipeti peti, mpeni maua, ila huyu wa sasa jama, mpeni maua anajua kunionga onga, mpeni maua yake.
Ndio kiivo msee. Kitu kizito. Yaani dance moves zenye ziko hapo msee. Oya, hii ni video ya kati ya zile ngoma tano yenye Rayvanny alikuachia kwa mpigo msee. Hii ni video ya kwanza. Track inajiita Kitu Kizito. Vanny Boy anamshirikisha jamaa kwa jina la Misso Misondo. Huyu jamaa ni kama DJ wa hizi singeli msee. Kwa sababu anachana anaambia, oya, ba mkubwa wewe ni mkali msee, nitakupatia hadi dadangu kae naye msee, sababu penye unaturoga hapa. Misso Misondo, mimi nitakupatia ex wangu, bora unilipe andazi man. Juma DePinbwoy wananiita Young Peter, the voice of young people, mouthpiece ya mahustlers. I'm done in the mode of here man. Ukipenda the reaction, niacheka like hapo msee. Ukipenda the reaction zaidi, una share the link man. Ukipenda zaidi ya zaidi na unataka hapa iwe home na reaction house yako msee, subscribe na utulie man. Sawa? Bye bye for now.